Mume wangu, leo nataka nikuulize kitu.
Naam, mke wangu. Uliza mke wangu.
Kuna muda wa utani, mzaha, porojo na mengineyo.
Mashallah. Sahihi.
Sasa wakati gani mtu anaweza akazungumzia kitu cha kweli kabisa kutoka ndani ya moyo?
Mke wangu wewe, mambo yako una hatari wewe. Una shida sana wewe. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema alkalamu athnaa albukai asdaqu kalamin yantiqu bihi linsan. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, maneno ambayo anayoyazungumza mtu hali ya kuwa analia, basi ufahamu hayo anayoyazungumza ndio ya kweli kabisa yanayotoka katika kina cha moyo wake. Mathalan, mtu wakati anazungumza anakwambia analia, alafu anakuambia ndio maana mimi wewe mwanaume nitaondoka tu kwako, au analia niliambiwa mimi we ni mtu mbaya sana, katika hali za namna hiyo. Basi jua haya anayoyazungumza wakati analia ndo kweli iliyo ndani ya nafsi yake, na ipo siku atafanya kweli hivyo katika hali za namna hiyo. Huu ndio wakati ambao mtu akizungumza anazungumza yale ya kweli kutoka ndani ya nafsi yake.
Kati analia.
Naam, katika hali za namna hiyo.
Sahihi, nimekuelewa haswa, hakika.
Nafikiri utakuwa umenielewa sasa mke wangu. Mashallah, nakupenda sana, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Nakupenda pia mume wangu, mpaka peponi. Wahibuk mut.
Uhibuk mot ya salam.
Ya salam.